Upatikanaji wa masafa ya kurusha matangazo kwa mbali mfupi, yaani amateur frequency, ili kuweza kuviongezea uwezo wa ufanyaji kazi studio zetu na kuweza kuchukua wanafunzi zaidi kufanya mazoezi kwa vitendo. Maombi yetu ya kupatiwa masafa hayo kwa njia ya mafunzo inaelekea hayakueleweka TCRA. TCRA wameyachukulia maombi yetu ni kama biashara zaidi badala ya matumizi ya mafunzo. Hivyo kupata masafa kwa mtazamo huo itakuwa gharama kubwa, kitu ambacho chuo chetu hakina uwezo nayo. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba msaada wa kuielewesha TCRA kuwa matumizi ya masafa hayo ni kwa mafunzo tu na si biashara.
Lakini vile vile kuna changamoto ya tatu imezungumza kuhusu upatikanaji wa masafa mafupi kwa maana ya shortwave kwa hapa chuoni. Ni wazo zuri ambalo kaimu mkuu wa chuo umekuja nalo. Natambua kwamba hapa mnazo studio, mnayo studio yenu ambayo inatumika kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya wanafunzi kuweza kujifunzia. Lakini kwa umuhimu huo huo kwamba kuna umuhimu wa kuwa na haya masafa mafupi, wataalamu wanasema kwamba kwa hapa Dar es Salaam sasa hivi masafa hayo mafupi yamejaa. Na hata kabla sijaja hapa, kwa sababu nilipata hotuba yenu kabla sijaja, nikajaribu pia kuweza kufuatilia TCRA nione namna gani ambavyo mnaweza kuweza kupata hayo masafa mafupi, lakini wamenihakikishia kwamba kwa kweli kwa hapa Dar es Salaam masafa mafupi yamejaa. Kwa hiyo uwezekano huo kwa sasa hivi haupo, isipokuwa kwa mikoa mingine kama Arusha na mikoa mingine nafasi bado zipo, lakini kwa Dar es Salaam hapa nafasi zimejaa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kama ambavyo nimezungumza mwanzoni kwamba mtumie mitandao ya kijamii, online TV pamoja na online radio, na mimi mkizitumia vizuri bado mtaweza kusikika, na ndio vitu ambavyo kwa kweli sasa hivi vinasikika kwa haraka na kwa zaidi. Yaani sasa hivi online TV imekuwa ni zaidi na inafanya kazi nzuri katika kufikisha habari kwa haraka. Kwa hiyo mwangalie pia fursa ya upande wa pili kuweza kutumia online TV pamoja na online radio.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.